Mambo vipi? Ni siku ya Jumapili tarehe 30 mwezi Juni mwaka 2024. Kati ya leo na kesho kuna wachezaji kadhaa watasajiliwa, huku timu zikiwa mbioni kuachilia baadhi ya wachezaji katika lengo la kusawazisha hesabu na kudhibiti matumizi ya hela kabla ya muda uliowekwa na usimamizi wa ligi kuu ya soka nchini England kukamilika hapo kesho. Miongoni mwa timu hizo ni Newcastle United. Kuna shughuli chungu nzima zinazoendelea hivi sasa katika uwanja wa St James Park, huku Magpies wakiwa wanawaachilia baadhi ya wachezaji. Mmoja wa wachezaji hao ni kiungo wa Uskoti Elliot Anderson, umri wa miaka 21, ambaye anakaribia kujiunga na Nottingham Forest kwa takriban pauni milioni 35, huku kipa wa Ugiriki Odysseas Vlachodimos akiwa anajiunga na Newcastle United. Kipa huyo alijiunga na Forest msimu uliopita kutoka klabu ya Benfica. Winga wa Gambia Yankuba Minteh aliye na umri wa miaka 19 ambaye hajapata nafasi ya kuichezea Newcastle kwani msimu uliopita aliwakilisha klabu ya Feyenoord kwa mkopo, amekubali kujiunga na Brighton kwa takriban pauni milioni 30. Winga huyu kwa siku chache zilizopita amekuwa akimezewa mate na vilabu mbalimbali barani Ulaya ikiwemo Olympique Lyon nchini Ufaransa pamoja na klabu ya Everton. Mchezaji mwingine ambaye anatarajiwa kuondoka St James Park ni winga wa England Anthony Gordon aliye na umri wa miaka 23. Liverpool ilikuwa miongoni mwa timu ambazo zina nia ya kumsajili huku ikisemekana kwamba hela ambazo Newcastle wanataka ni nyingi mno, zaidi ya pauni milioni 50. Vilevile kulikuwa na fununu kwamba Newcastle walimtaka mlinzi wa England Jarell Quansah, lakini Liverpool hawako tayari kumwachilia. Bado kuna hali ya hatihati kuhusiana na mustakabali wa mshambuliaji wa Uswedi Alexander Isak, umri wa miaka 24. Ni mshambuliaji ambaye amekuwa akimezewa mate na Arsenal pamoja na Chelsea. Duru hiyo jana ziliarifu kwamba The Blues walikuwa wanaangalia kama kuna uwezekano wa kuachilia baadhi ya wachezaji katika lengo la kubadilishana wachezaji ili mwisho wa siku wampate Alexander Isak. Miongoni mwa waliotajwa ni mshambuliaji wa Senegal Nicolas Jackson, mshambuliaji wa Albania Armando Broja, kiungo wa England Conor Gallagher pamoja na mlinzi wa England Trevor Chalobah, hasa ikizingatiwa kwamba thamani ya Alexander Isak ni zaidi ya pauni milioni 115. Kocha mpya wa Chelsea Enzo Maresca anafanya juu chini ili kukamilisha usajili wa mchezaji wake wa zamani Kiernan Dewsbury-Hall aliye na umri wa miaka 25 kutoka klabu ya Leicester City. The Blues wako tayari kubadilishana wachezaji. Miongoni mwa waliotajwa ni mshambuliaji wa Ivory Coast David Datro Fofana, umri wa miaka 21, pamoja na kiungo wa Italia Cesare Casadei aliye na miaka 21 ambaye msimu uliopita aliichezea klabu ya Leicester City kwa mkopo. Ipswich imeafikiana na Chelsea ili kumsajili kiungo Omari Hutchinson aliye na umri wa miaka 20 kwa takriban pauni milioni 22.5. Ni mchezaji ambaye alikuwa nguzo muhimu kwa Ipswich msimu uliopita akicheka na wavu mara 11 na kutoa asist sita na kuisaidia timu hiyo kupandishwa daraja kushiriki EPL msimu ujao. Katika usajili huo kutoka Chelsea kujiunga na Ipswich, klabu yake ya zamani Arsenal itapata mgao wa takriban asilimia 15. Baada ya kumwachilia fullback wa Uholanzi Ian Maatsen kujiunga na klabu ya Aston Villa kwa takriban pauni milioni 35, Chelsea ilikamilisha usajili wa kinda wa England Omari Kellyman aliye na umri wa miaka 18 kwa pauni milioni 19 kutoka Aston Villa. Kellyman ametia saini kandarasi ya miaka 6 darajani. Mabingwa wa EPL Manchester City wamefanikiwa kuipokonya Chelsea kinda wa England Ryan McAidoo, umri wa miaka 16, mchezaji ambaye alitia fora katika timu ya chipukizi, ndiposa alikuwa anawindwa na City, Arsenal pamoja na Liverpool, huku Chelsea pia walikuwa wanang'ang'ana kumshawishi asalie darajani. Fununu hii leo zinaarifu kwamba Manchester City wanapanga dau la pauni milioni 100 ili kuwasajili wachezaji wawili. Wa kwanza ni kiungo wa Ujerumani Joshua Kimmich, umri wa miaka 29, ambaye mkataba wake katika klabu ya Bayern Munich unakamilika mwaka 2025 na huenda akaondoka kwa pauni milioni 40. Na wa pili ni kiungo wa Uhispania Dani Olmo aliye na miaka 26 ambaye huenda akaondoka klabu ya RB Leipzig nchini Ujerumani kwa takriban pauni milioni 60.
Manchester United wamefanya mazungumzo na wawakilishi wa mlinzi wa Uholanzi Matthijs de Ligt, umri wa miaka 24, wakiwa na nia ya kumsajili msimu ujao kutoka klabu ya Bayern Munich nchini Ujerumani. Kumbuka ni mchezaji ambaye alikuwa chini ya ukufunzi wa Erik ten Hag katika klabu ya Ajax kabla ya kujiunga na Juventus mwaka 2019. Inaaminika kwamba Bavarians wako tayari kumwachilia Matthijs de Ligt wakiwa na nia ya kumsajili mlinzi wa Ujerumani Jonathan Tah aliye na umri wa miaka 28 kutoka mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Ujerumani Bayer Leverkusen. Jonathan Tah amedinda kuongeza mkataba kusalia na Bayer Leverkusen huku mkataba wake hivi sasa ukiwa unakamilika mwaka 2025 na huenda akasajiliwa kwa takriban euro milioni 25. Arsenal inaaminika kwamba imewapiku mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Uhispania Real Madrid pamoja na Liverpool katika kumsajili mlinda lango wa Uhispania Joan Garcia kutoka klabu ya Espanyol. Kipa huyo aliye na umri wa miaka 23 aliisaidia Espanyol kupandishwa daraja ili kushiriki La Liga msimu ujao. Vilevile, punde tu baada ya Italia kubanduliwa kwenye michuano ya Euro, Arsenal inapigiwa upato kukamilisha usajili wa mlinzi wa Bologna Riccardo Calafiori, umri wa miaka 22. Wanabunduki Arsenal pamoja na Chelsea ni baadhi ya timu ambazo zimekuwa zikimmezea mate pamoja na vigogo wa Italia Juventus, lakini Bologna hawana nia ya kumwachilia ajiunge na Juve, ikizingatiwa kwamba timu hiyo iliwapokonya kocha wao Thiago Motta. Mlinzi wa Ufaransa Raphael Varane aliye na umri wa miaka 31 amekamilisha mazungumzo na klabu ya Como nchini Italia ili kujiunga nao kuwachezea msimu ujao. Timu hiyo imepandishwa daraja kushiriki ligi kuu ya soka nchini Italia Serie A kwa mara ya kwanza ndani ya kipindi cha miaka 21. Naye kiungo wa Brazil Philippe Coutinho, umri wa miaka 32, anakaribia kurejea kwao Brazil kujiunga na klabu ya Vasco da Gama baada ya kusitisha mkataba wake na klabu ya Aston Villa. Coutinho aliichezea timu ya nahodha wa timu ya taifa Harambee Stars Michael Ogada Olunga Al Duhail ya Qatar kwa mkopo msimu uliopita. Wananyundo West Ham United wanafanya mazungumzo na klabu ya Metz nchini Ufaransa ili kujaribu kumsajili mshambuliaji wa timu ya taifa ya Georgia Georges Mikautadze aliye na umri wa miaka 23 ambaye ni miongoni mwa wafungaji bora katika makala ya mwaka huu ya kombe la Euro. Wolverhampton Wanderers imeafikiana na klabu ya Celta Vigo nchini Uhispania ili kumsajili mshambuliaji wa timu ya taifa ya Norway Jorgen Strand Larsen aliye na umri wa miaka 24. Vigogo wa Italia AC Milan wameonyesha nia kutaka kumsajili kiungo wa England Carney Chukwuemeka aliye na umri wa miaka 20 kutoka klabu ya Chelsea. Nayo Crystal Palace inaangalia kama kuna uwezekano wa kumsajili kiungo wa England Emile Smith Rowe aliye na umri wa miaka 23 kwa pauni milioni 25 kutoka klabu ya Arsenal, ingawa kiungo mwenyewe hana nia kuondoka ugani Emirates.